Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Castro John, ni meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Kagera. Kama mnavyojua tuko kwenye wiki ya shukrani kwa mlipa kodi, ambapo kesho tarehe 11 mwezi wa pili ndio kilele chake, ambapo jioni tutakuwa na hafla ya kutoaji wa tuzo ya wafanyabiashara au walipa kodi ambao wamefanya vizuri. Mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Mheshimiwa mama yetu mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Hajat Fatuma Abubakar Mwassa, kwa ndo atatoa tuzo. Tuna tuzo zaidi ya 30 ya walipa kodi ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe kwenye hiyo hafla ya jioni. Lakini pia sambamba na hilo, kama unavyojua wiki ya shukrani pia huwa tuna kama mamlaka ya mapato huwa tuna utaratibu wa kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo kuna activity mbalimbali zinaendelea, ikiwemo kesho tutatembelea baadhi ya vituo vya wahitaji kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo activity kabla ya jioni kuwa na iko kilele ambapo walipa kodi watapata tuzo mbalimbali. Lakini wafanyabiashara au walipa kodi wengi wanafanya vizuri, lakini kwa kuwa tuzo ziko chache, basi wale wachache watafanikiwa, watapewa. Lakini haina maana wale ambao watakosa tuzo basi wakate tamaa. Mimi ni wasii tu, tuzo ni hamasa. Tuzo ni hamasa. Lakini pamoja na hilo, kama unavyojua tuko kwenye kipindi cha makadirio. Makadirio, kwa hiyo ni wasii au ni wakumbushe walipa kodi wote, na hii ndio misingi ya tuzo. Tuzo maana yake vigezo kimoja wapo cha tuzo, umekuja umekadiriwa kwa wakati, umelipa kwa wakati, pamoja na issues zingine za compliance. Kwa hiyo unapokuja kukadiriwa kwa wakati na unalipa kodi yako kwa wakati, basi pia unapata fursa pengine mwakani ukapata hiyo tuzo. Na pia niwakumbushe kwa wale ambao mlifuatilia ile hafla ya tarehe 23 mwezi wa kwanza, Mheshimiwa Rais alisema kuanzia mwaka ujao hizi tuzo zinakuwa za kwake. Kwa hiyo inawezekana wale wote ambao watafanya vizuri sasa hivi basi wakapata tuzo ya Mheshimiwa Rais mwakani. Kwa hiyo niwakumbushe tu wakati wa makadirio waje mapema na walipe kodi zao. Lakini pia matumizi ya EFD pia niendelee kuwakumbusha walipa kodi wote wa mkoa wa Kagera wahakikishe kwamba wanatoa risiti kwa mauzo yote ambayo wanafanya. Lakini hata kwa wanunuzi wahakikishe pia wanadai risiti kwa kila manunuzi ambao wanafanya. Lakini kama mlivyoona tuna tuzo hadi za uhamasishaji. Kwa hiyo hata ndugu zangu waandishi wa habari, kutusaidia kuhamasisha EFD, kuna tuzo ya watu kama hao. Kwa hiyo ni jamii nzima sasa tunatakiwa tuwajibike kwa pamoja. Kama unavyojua kodi ndio msingi wa maendeleo ya nchi. Tunaona ujenzi wa miundombinu, huduma mbalimbali, yote ni kodi. Kwa hiyo tuna jukumu ya kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba kwa nafasi yake basi anatimiza huo wajibu wa kuhakikisha compliance ya mambo ya kodi yanatimia. Kwa maana ya kwamba kama na wewe una obligation ya kulipa basi ulipe kwa wakati, lakini pia hata kama una ndugu yako basi utusaidie kumkumbusha kwamba bwana anatakiwa alipe kodi yake kwa wakati. Kwa mwaka wa fedha ambao kesho tunatoa tuzo kwa maana 2023/24, Mamlaka ya Mapato mkoa wa Kagera ilikuwa imepangiwa kukusanya bilioni 118.12 na ilifanikiwa kukusanya bilioni 119.0 ambao ni utendaji kazi wa asilimia 101. Lakini pia niwashukuru walipa kodi wa Kagera kwa tumekuwa na ushirikiano nao mkubwa, na hili linaonekana hata kwa mwaka huu wa fedha kwa maana ya 24/25 2024 2025, katika mwaka huu kwa kipindi cha miezi 6 kwa maana ya Julai hadi Disemba, kwenye lengo la kukusanya bilioni 80.9 tumeweza kukusanya bilioni 92.0. Huyu ni utendaji kazi wa asilimia 114. Kwa hiyo kama unafuatilia hapo unaona namna ambavyo tumekuwa. Kwa hiyo tunaamini huu ushirikiano ukiendelea, huu mwaka wa fedha tutafanya vizuri zaidi kuliko mwaka uliopita. Kwa hiyo niwashukuru tena walipa kodi kwa namna ambavyo tunashirikiana, lakini wadau wetu mbalimbali, waandishi wa habari.